100 francs.
Amjambo watoto wa Fizi
Tena iko makali pombe ile banaita nini?
na watoto wa Uvira.
Banaita agene.
Huyu ambapo anayetuma audio hii ni Kamanda Kipamparira wa MPLC bar FPLC ya General
Pombe ndio nakukulia pale pale kwa kamaliza. Ili mboka bisengo.
Force, Commandant Force Rene Itongwa.
Unaona 100 francs tena kilo kolia.
Natuma hii audio
Ndio kwenye mimi nauzisha maji na
katika uwanja wa mapambano.
sasa.
Jameni,
25 moya, 25 moya na dola.
watu wasiwapatie mapanike.
Ndio sasa mule mwingine.
M23 iko na mapion
Kwama siku wabata niona kama
ambapo walifanya juu ya kukombatre wakongomani kuma reseaux sociaux.
leta na ngai na
Leo ni le 24 Desembre 2025.
kwanga yangu mwa mimi nakula
Juu ya mahabari balisema
kule kwa tafuta pale
watu wengi sana wamekimbia vita na vita haviyafika katika eneo zao.
sasa ile
Kusikia vitu vya marezo sosio, ma audio, mapanike.
chunga chai
Lakini ninataka niwaambie habari za vita na adui jinsi anavyopigwa. Na ukipata hii audio pelekea mwingine. Cha kwanza, felicitation sana kwa rais wetu pamoja na ministre wa defense kututumia hawa wanajeshi ambapo wanaitwa maibu. Hili ni jeshi la pili kupigana. Kikosi cha kwanza kilikuwa kile kikosi cha Mamadou Ndala. Hiki kikosi ni kikosi cha pili, kwa sababu kama ni kujitoa muwanga, wanajitoa muwanga na wanapiga adui vizuri sana. Pamoja na sisi wazalendo pia tunachangamana, wao mbele, sisi nyuma, sisi mbele, wao nyuma, tunachangamana changamana. Felicitation sana kwa kiongozi wa Ibu, Mungu akubariki. Tusifanye trahison kwa sababu nchi ni yetu, na Sud Kivu ikigawanika ikienda nafasi nyingine, hivyo puissance ya Emery Patrice Lumumba aliyoacha Mkongo inagabuliwa mara pili na nguvu zinapunguka. Felicitation sana. Vita vilikuwa nguvu, ilikuwa siku ya Mungu le 21, ilikuwa dimanche, ilikuwa maneve M23 ikaingia katika vilima vya kwa Mnene ikawakisha moto kule, wakapambana na maibu, drone ikapiga
wana masala ngai na dimanche
kwenye kukua malaika wako alikuwa. Wazalendo nao wakaanza panda.
nafungia ngame ndenge
Mzee William Amuri ya Kutumba akaanza kutuma vikosi,
toleka donc
tukaanza kabilia vilima
eglise kuna eza die bazo ya bapaya
vikaonekana ya kwamba kwa kuweza hawa watu tugabulike safari mbili, wamoja wakapanda vilimani, wengine tukaenda barabarani.
to kolonga na eglise osi otondi plein dare bapesi bino na mbongo. Tuliingiaka munzambe ile ya
Na mzee William wote tulienda naye mubarabara mpaka mule mote Mupemba, ulishaanza ona Kasekezi kule mbele hapo kwenye kulisimamia mzee William, kuna gari moja ambapo inafia pale kumaembe hivi, mzee akasimamia pale.
tunaingia bien tunaingia mukanisa bana tukaribisha tunaangalia
Mimi ambapo ninaongea hapa Kipamparira, tuliingia katika kijiji cha Kasekezi tukasambula pale, adui akakimbia, tukamwingiza mpaka Ngalula, adui akakimbia.
tusimamisha tukajipresente mimi ni Lingala
Maibu nao pamoja na wengine wazalendo wa Bishaki Bishambuke na wengine wa CNPSC
presente kanisa libanda wageni benye balikuwa yabo
wakawapiga mkilima, wakabebana nao. Na sisi ambapo tulikuwa mubarabara, sisi wa MPLC bar FPLC wa Rene Itongwa pamoja na wengine wa Bishambuke na wengine wa CNPSC, yani ilikuwa kwa tu kuchangamana changamana, hakuna cha huyu hakuna cha huyu,
baye wana
tukabadeloge mpaka Makobola.
baye sikoyo
Sasa watoto wakaona ile butamu sana ya vita, Kuna wengine watu wetu walilala Makobola,
Ya wali ya nani ya wali.
tena wakasogea nyuma kidogo kwa ajili ya vifaa.
Pale kisha damu mwenyewe anajua kutoka na wewe
Lundi
tena hii tunaacha tubebe wapi?
le 22, lundi le 22 asubuhi tukalamkia tena mapambano.
Abebe atie mu sachet.
Hawa washenzi walikuwa na silaha yao moja ambapo walikuwa wanaplante pale kukatolika pale Makobola. Ile ndio silaha ambapo ilikuwa inasumbua watu, na ingine ilikuwa pale kwa antene. Lakini watu wa maji waliresiri kupiga ule mwenyeko pale kwa antene mpaka akakimbia.
Kama $80.
Kwanza alifariki na wote wakasambaratika pale.
Bangi ilipata magari.
Vita vikakatika mawite 15 haijafika 11 12 moins, Lieutenant General Reni Tongwa akaja na kingine kikosi mpaka pale Kasekezi.
Tozali na église. Okuta masa na kwa tayari.
Yeye alikuwa anapika M, akaingia mshene de bataille. Yeye na kikosi chenye alileta pamoja na maibu wakapanda kilima, na sisi ambapo tuko na husika na operation barabara tukaenda katika njia ya barabara hiyo.
Magharibi
Njo lundi le 22, adui akapigwa, adui akapigwa, adui akapigwa, adui akapigwa, na watu wasiwatie panike.
wali na nyama.
Adui nguvu zake zilikuwa mingi sana mkilima, kwa sababu alikuwa isha deborde sana tena sana, ila Mungu alisaidia. Mungu wa watoto wa Fizi, Mungu wa watoto wa Uvira, Mungu wa Wakongomani, Mungu wa Sud Kivu, Mungu wa rais wetu Felix Tshisekedi akatenda kazi.
Ile kisabaleli
Vilima vyote vimekwisha kusafishwa, vilima vyote vimekwisha kusafishwa. Wao wanabakilia tu Makobola pale kukilalo, tena sio wengi kwa sasa,
baba mingi abataonekana.
sio wengi kwa sasa, ila mambo
Sheria komema yote pale akangi.
ya le 23, kwa sababu mimi nilipata blessure, nilipigwa kuza mortier mbili, imoja ilinipata kwenye mguu, lakini sikuumia, Mungu akasaidia.
Alioa kulimiana sha
Mwenye alikuwa mbele yangu akapata,
alikuwa analimia kwa ule mzee kila siku.
nikataka kusimama, nikapigwa ingine bombe ya kukifua, hiyo ndio ilitaka kaniua, lakini Mungu akasaidia tena.
Hakuna batoto
Mpaka kwa sasa maumivu tu, nikaondolewa kusudi nipate kwanza dawa, lakini mwili haukuchanika fasi hata moja.
ule papa huyu garson yuko na lima akamukalisha akamukalisha pale, akamwambia
Hayo ni mahabari machache ambapo nilikuwa nataka nizungumzie watoto wa Kikongomani walio mbali na walio karibu. Watu wasiwatie mapanike, kwa sababu kuna wengine ambapo wanasema wamekuwa Mboko, wamekuwa Swima, wamekuwa wapi. Ni vitu vya uongo, ni vitu vya uongo.
nao yango eza na kati
Mimi hivi ninapata madawa
koseka donc yo mosala kaka
hapa hapa Kaboke hivi, sitosema nafasi ambapo kwenye mimi niko, ninapata madawa hospitali moja hapa hapa Kaboke, msektere yetu wa Tanganyika.
kuliaka mashamba baba aendaki tena
Hayo ni machache ambapo nilikuwa nayo leo. Ni Kamanda Kipamparira huyo anaongea. Asanteni.